Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Ningeomba sisi wote tusimame. Alafu katika kusimama, mwimbaji watusaidie na wimbo wa 22, alafu tukimaliza tutakwenda kwenye maombi. Kitabu cha Kiswahili ya Wokovu 22.
Yesu Kristo Bwana wangu,
Na amri na uwezo wa kuziondoa takasa roho yangu, nitolee masamaha, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho, unitwae kwako juu.
Hakika sikujua wewe na upendo wako, nitolee masamaha, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho, unitwae kwako juu. Bwana Yesu samehe dhambi nilizozifanya, zitike majaribu, nguvu yako inilinde, nitolee masamaha, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho, unitwae kwako juu. Tangu sasa wewe Yesu Mwokozi na rafiki, nimetengwa na shetani, niwe wako siku zote. Nitolee masamaha, niokoe na rafiki, unilinde hata mwisho, unitwae kwako juu. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Basi tukiwa tumeendelea kusimama, naomba tuangalie Biblia zetu katika kitabu cha Zaburi ya 51. Nitasoma Zaburi 51 1 mpaka mstari wa 4. Tusikie inavyosema, na baada ya hapo sisi wote kabla tujaanza shughuli mbalimbali tutakwenda kuomba Mungu msamaha. Na kila mmoja anajijua, na kila mmoja kama nilivyozungumza kila wakati ninapokuwa hapa, wewe ni mtoto wa Mungu, ni Mungu na ni baba, na baba anajua mwanae lugha anayozungumza. Vyovyote vile unavyozungumza Mungu anapokea, Mungu anakusikia. Basi tutakwenda kumwomba Mungu msamaha jinsi utakavyoongozwa vyovyote vile. Basi Zaburi ya 51 mstari wa kwanza mpaka 4 inasema hivi: E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Basi tutakwenda kuomba. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye juu mbinguni, Bwana Mungu, tunasema ni asante kwa muda mzuri kama huu ambao umetuandalia katika siku ya leo. Mungu wetu wa mbinguni, Bwana, angalia watoto wako tuko mahali hapa katika Mungu hekalu hili takatifu, katika madhabahu haya matakatifu Bwana. Mungu wetu wa mbinguni Bwana, ambaye wewe Mungu uliumba na nchi Bwana. Mungu alisema mbinguni Bwana, unasema kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na mizigo na kulemewa, nami nitapumzisha. Na sisi jioni ya leo, mchana wa leo, tunakuja mbele zako Mungu wa mbinguni Bwana. Kabla mambo yote Mungu wa mbinguni Bwana, tunaomba Mungu utusafishe na utuoshe dhambi zetu Bwana. Mungu wa mbinguni Bwana, Tuoshe tuwe watakatifu mbele zako Bwana, uturehemu sawa sawa na fadhili zako.
Uturehemu, utukubali Jehova, kwenye ibada yetu iwe ibada iliyo tofauti na ibada zote ambazo kuonekana.
Sisi ni watoto wadogo ambaye Mungu tunakutenda dhambi wewe peke yako. Mungu wetu wa mbinguni Bwana, tunaomba Mungu usafishe, utuoshe makosa yetu, tusafishe miili yetu, safishe midomo yetu, safisha fikra zetu, safisha Mungu wa mbinguni Bwana mawazo yetu Bwana, safisha mavazi yetu Bwana.
Tunaomba mkono wako, tunaomba neema zako, tunaomba nguvu zako Baba, uturehemu Haleluya. Asante kila na wale bado hawajafika, tunawaombea neema, tunawaombea msamaha katika jina la Yesu Kristo.
Angalia muda huu na wakati huu Bwana, tunakuja kusifu na kushukuru wewe Bwana, kwa kuwa wewe Mungu yu mwema, kwa kuwa wewe Mungu uliumba mbingu na nchi, ulituumba ili tuweze Mungu kuambatana na wewe. Mungu wetu wa mbinguni Bwana, kwa kuwa sisi ni binadamu viumbe dhaifu, Mungu wetu wa mbinguni Bwana, tumeshindwa kuambatana na wewe, lakini Mungu tunaomba ututie nguvu na uwezo wa kusimama Mungu katika imani yetu Bwana. Mungu wetu wa mbinguni Bwana, angalia Bwana, tunakwenda kuanza ibada yetu ya siku ya leo. Uongoze ibada yetu, sisi ni viumbe dhaifu, utusimamie na utuongoze. Uongoze kila mmoja aliye hapa mahali hapa, uongoze wale wote ambao wako majumbani kuja kushiriki nasi. Mungu wetu wa mbinguni Bwana, uwafikishe hapa salama Bwana. Angalia shetani ametandaza mitego yake maovu katika njia mbalimbali, na sisi mchana huu wa leo tunateketeza na kusambaratisha mipango ya shetani ishindwe katika jina lako Yesu Kristo Bwana. Tunaomba utukufu wako mahali hapa uonekane. Tunaomba utukufu wako uonekane katika watumishi wako, utukufu wako uonekane katika waimbaji wako, utukufu wako uonekane katika kanisa hili Bwana. Mungu wetu wa mbinguni Bwana, tunaomba na kuamini ni katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Ya basi sasa nafikiria sasa tuko huru, tumuombe atupe wimbo mbili za wokovu tukiwa hapa mbele.
Tunaenda kuimba nyimbo ya Biblia Arobaini na Moyo. Mwokozi wetu anatupa furaha duniani.
Atuongoza kwa neema na anatushibisha. Tazama yuko pamoja nasi Amen. Wacha tusimame. Kama wewe si mgonjwa simama please. Tumwabudu Mungu. Amen. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu,
Uhuru wa Yesu. Huyu Mungu, huyu Mungu.
Acha tu.
Nataka watu wa kutoka Richmond, hii kitu muende nayo. Papa kule wanaitumia. Nikisema huyu Mungu, huyu Mungu.
Acha tu.
Anayelaani Sikiliza, wewe ukiendelea kulaani utalaaniwa.
Alaaniwe.
Ukitaka kubarikiwa unafanya nini? Anayebariki Haya, tujifunze kufanya nini?
Abarikiwe.
Kubariki. Bariki wengine ili na wewe uweze kubarikiwa. Sasa.
Wana wa Israeli wakavuka kwa salama, na wale maadui walipofuata wakaangamia kwa bahari. Ndipo wana wa Israeli wakavuka kwa salama, na wale maadui walipofuata wakaangamia kwa bahari. Safari yetu wapendwa, ni safari kama ile ya wana wa Israeli. Ndipo wale maadui wao waliposonga nyuma. Safari yetu wapendwa, ni safari kama ile ya wana wa Israeli. Ndipo wale maadui wao waliposonga nyuma. Wale wana wa Israeli wakavuka kwa salama, na wale maadui walipofuata wakaangamia kwa bahari. Ndipo wale wana wa Israeli wakavuka kwa salama, na wale maadui walipofuata wakaangamia kwa bahari. Walipofika ng'ambo, wakamtukuza Baba, wakamtolea zaka. Walipofika Yesu. Kila siku. Haleluya. Kama unaweza imba na sie, unawaza venye Mungu alikufanyia. Simama mwambie Mungu hawezi shindwa. Sema ni wewe Bwana. Kuna mengi ambayo wanadamu.
Funguo. Neno hilo tutalipata kwa mtumishi wa Mungu
Kanya wa muti.
ambaye pia niseme na sijui niseme ni kijana wangu, sijui niseme ni mwanafunzi wangu, sijui. Amen. Ngoja basi atupe dakika 10 15 ili tuweze kusikia neno la ufunguo. Amen. Msisahau teme ya jana waliyekuwa hapa. Amen. Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Amen.
Amen.
Hizi baraka za sifa na maabudu, mnajua mko mnaenda. Napenda kila mtu aende anachukua mafuta. Amen. Sema uongozi ni ule ule, lakini tushukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu
Data, mu izina rya Yesu,
mtakatifu, Mungu uishi uishivyo,
Data wera kandi ukomeye, dushimye izina ryawe, dushime uhe umugisha izina ryawe,
tunalibariki jina lako. Bariki neno lako Bwana. Bariki mimi ambaye nitakalitoa.
nanjye uhe umugisha njyewe ugiye kuganiriza ubwoko bwawe,
Bariki pia hata mtafsiri.
kandi uhe umugisha n'ugiye kunsemurira.
Bwana, katika neno lako nisiongeze ama nisipunguze,
Data, iri jambo ryawe sinkureho kandi sinongere,
na kila ambaye atakayelisikia neno hili
kandi uri bwumvire ijambo
liweze kumsaidia, liweze kuzaa matunda matakatifu katika maisha yake ya kiroho.
rishobore kumufasha, rishobore kubyara imbuto mu buzima bwabo bwa Gikristo.
Tunaomba Roho wako Bwana.
Turashimye mu izina rya Yesu, amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Yesu ashimwe.
Ili neno ambalo nataka kuzungumzia sasa hivi
Iri jambo ngiye kubaganiriza muri aka kanya
ni neno ambalo huwa nikilisoma
ni ijambo mu gihe ndisomye
linakuwa linanijenga sana.
riranyubaka,
Ni neno ambalo nalitembelea kwa sana.
ni ijambo nkunze kugenderamo cyane,
Ni neno ambalo linakuwa linanikumbusha
ni ijambo rikunda kugira ibyo rinyibutsa
katika maisha yangu mimi,
mu buzima bwanjye ngewe,
au nikipewa neno la kuhubiri,
cyangwa iyo mpawe umugisha wo kubwiriza,
napendaga nifundishe kile ambacho kinanijenga.
mba nshaka kugira ngo nigishe kirya kinyubaka.
Na ili neno liko katika kitabu cha
Hanyuma iri jambo naryo riri mu gitabo cy'Imigani, mu gitabo cy'Imigani,
Mezali, ya Mezali sura yake ya 3,
igice
sura ya 3,
igice cya gatatu,
tuanzie kwa mstari tu wa kwanza.
duhere ku murongo wa mbere.
Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. 2. Maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Amen.
Mwana wanjye, ntukibagirwe ibyigisho byanjye, ahubwo umutima wawe ukomeze amategeko yanjye, kuko azakungurira imyaka myinshi y'ubugingo bwawe, ukazarama ndetse ukagira n'amahoro. Gatatu, imbabazi n'umurava bye bye kukuvaho, ubyambare mu ijosi, ubyandike ku nkingi z'umutima wawe. Nibwo uzagira umugisha n'ubwenge nyakuri mu maso y'Imana n'abantu. Amen.
5 inasemaje?
Gatanu iravuga ngo wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe.
Haleluya. Ili neno hii verse ya kwanza inatuambia,
Iri jambo, uyu murongo wa mbere uratubwira ngo
mwanangu, Mon fils, n'oublie pas mes enseignements. Mwanangu, usisahau mafundisho yangu.
Ngo mwana wanjye ntuzibagirwe ibyigisho byanjye.
Kila muda ambapo nakuwa nikirudilia hii kitu,
Buri gihe rero iyo ngarutse kuri iri jambo
inakuwa inanipatia kukumbuka neno la Mungu.
bituma nongera kwibuka ijambo ry'Imana.
Unajua ni mara ngapi unakuwa unakumbushwa na Mungu?
Ni igihe kinini cyane wibutswa n'Imana kugaruka ku byayo.
Ni mara ngapi unakuwa na neno ambaye inafariji moyo wako?
Ni ryari uba ufite ijambo rikangura umutima wawe?
Ni mara ngapi unakuwa unajifikiria juu ya neno la Mungu?
Ni ryari utekereza ku ijambo ry'Imana?
Daudi alisema katika kitabu cha Zaburi
Dawidi yaravuze mu gitabo cya Zaburi
119
117,
mstari wa 11.
umurongo wa 11.
Anasema, Daudi alisema, je mets ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. Niliweka neno lako ndani ya moyo wangu ili nisiweze kutenda dhambi.
Dawidi yaravuze ati nabitse ijambo mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho.
Niliweka neno lako ndani ya moyo wangu.
Nabitse ijambo mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho.
Wakati unapokuwa na neno la Mungu ndani yako,
Iyo ufite ijambo ry'Imana mu mutima,
wakati unakuwa unakumbuka maneno ya Mungu,
iyo ukunda kwibuka ijambo ry'Imana,
hautangoja kupigiwa simu kwa uambiliwe twende kuomba.
ntabwo uzategereza ko bagutelefona ngo tujye gusenga.
Hautakuwa unakogotewa kufanya kazi ya Mungu.
Ntabwo uzategereza ko bagukurura kugira ngo uze gukora umurimo w'Imana.
Roho wa Mungu ataketi ndani yako
Umwuka w'Imana ubwe azaba ari muri wowe,
na patakuwa uamsho fulani,
kandi hazabamo ububyutse runaka,
kwa sababu kuna Roho wa Mungu ambaye anazungumza ndani yako.
kubera ko mu mutima wawe harimo umwuka w'Imana uganira nawe.
Lakini usipokuwa na neno la Mungu ndani yako,
Ariko iyo udafite ijambo ry'Imana muri wowe,
usipoketi na neno la Mungu ndani yako,
ariko iyo utari kumwe n'Imana muri wowe,
kwenda kanisani itakuwa ni kazi ngumu katika maisha yako.
kujya mu nzu y'Imana bizaba ari ikintu gikomeye mu buzima bwawe.
Hata dakika 5 kumwomba Mungu inaweza kuwa ni mzigo.
Kandi n'iminota 5 yonyine kugira ngo usenge Imana bizaba ari umutwaro uremereye.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Huwa mimi kila sana kuwa najifikiria kitu
Ubwo rero nanjye buri gihe mpora nibaza iki kintu,
kama kweli Kristo,
twarakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, kuko ijambo ry'Imana ritubwira
kwa sababu Biblia inatuambia tel il est, tel nous sommes, jinsi alivyo ndivyo jinsi tunavyofanana.
uko ari niko natwe tugomba kuba dusa,
Tel il est, tel nous sommes, jinsi alivyo ndio jinsi na sisi tunafanana.
uko ari niko natwe turi.
Amen.
Amen.
Kama Mungu alituumba kwa mfano wake
Niba Imana yaraturemye mu ishusho yayo,
na akatupatia uwezo
akaduha ubushobozi
wa kumiliki vitu ambavyo vinavyotuzunguka,
kugira ngo dushobore gutegeka ibituzungurutse,
kwa nini tunakosa ule uwezo
kuki tubura burya bushobozi
wa kuketi na kuweka neno la Mungu ndani yetu?
bwo gushobora kuba twabika ijambo muri twebwe?
Biblia inatuambia hivi:
Ijambo ry'Imana riravuga,
je, amjui, amfahamu kwamba nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu?
ese ntabwo muzi ko muri insengero z'Uwiteka?
Amen.
Amen.
Sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Twebwe turi insengero z'Imana.
Mahali pameketi Roho Mtakatifu,
Ahantu hari Roho Mutagatifu,
mahali Roho wa Mungu ameketi,
ahantu Umwuka Wera yicaye,
ni mahali ambapo pana shauku,
ni ahantu
ni mahali ambapo kuna moto,
ni ahantu haba hari igicaniro,
ni mahali ambapo hapakai fasi moja,
ni ahantu hicara ngo hatuze.
ni mahali ambapo ukipatizama unapoona tofauti.
Iyo uhabonye ubona hari itandukaniro.
Haijalishi
Ntabwo bivuze
yale ambayo unapitia.
biriya byose ucamo.
Unaona kuna vitu ambavyo tunapitia vinaweza vikakufanya
Hari ibintu ducamo bishobora gutuma
ukasahau hata neno la Mungu.
wibagirwa n'ijambo ry'Imana.
Inafikaga muda unakosa hata nguvu ya kusimama uombe Mungu,
Hari n'igihe unanirwa no guhagarara ku giti cyawe, kuko Uba ari umuntu wambaye umubiri.
kwa sababu we ni mwanadamu. Kama shetani aliweza kumjaribu Yesu Kristo,
Niba Satani yaragerageje umwana w'Imana akamubwira ati
akamwambia, unaona hii mali yote niko nayo ni ya kwangu.
turabona ubu butunzi bwose mfite,
Wewe kama ni mwana wa Mungu, jitupe pale chini, malaika watakupokea, hautakuwa kitu.
niba uri umwana w'Imana, ati ugwe hasi abamarayika barahita bagufata.
Yesu akamjibu, usimjaribu Mungu wako.
Hanyuma Yesu aramusubiza ati ntugerageze umwami wawe.
Kama shetani
Niba Satani
aliweza kumjaribu Yesu Kristo
yaragerageje Yesu umwana w'Imana
ambaye ndiye mwana wa Mungu, je, wewe mwanadamu ambao unavala mwili?
kandi ari umwana w'Imana, wowe muntu wambaye umubiri.
Na ndio kwa maana Daudi alisema,
Na niyo mpamvu Dawidi yavuze ngo
naweka neno lako ndani yangu.
nabikiye ijambo mu mutima wanjye,
Kwa sababu wakati shetani alimjaribu Yesu,
kuko niba Satani yaragerageje Yesu
Yesu alimrudishia kwa neno.
na Yesu akamusubiza mu ijambo, none wowe niba udafite ijambo,
Sasa kama wewe hauna neno, wakati shetani atakujaribu kwa neno,
Satani nakugerageza mu ijambo uzamusubiza ngo nguki?
utamjibu kwa nini? Ndio maana Daudi alisema, naweka neno lako ndani yangu
Niyo mpamvu Dawidi yavuze ngo nabikiye ijambo mu mutima
ili nisifanye dhambi.
kugira ngo ntashobora gucumura.
Hichi kitabu kinatuambia
Iki gitabo kiratubwiye
aseme kuna nafasi mahali ambapo wanatuambia fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Mupatie Mungu shida zako naye pia atakujibu.
ngo nimuhe Imana imitwaro yanyu nawe yo izabasubiza.
Amen.
Amen.
Nani ambayo iko na ile shauku ya kusema acha niweke neno la Mungu ndani ya roho yangu?
Ninde wumva afite inyota yo kubika ijambo muri we?
Kwa sababu neno la Mungu linatuambia neno ni taa linaloangazia miguu yetu.
Kuko ijambo ry'Imana riravuga ko ijambo ari itabaza rimurikira ibirenge byacu.
Mtu ambaye ana neno la Mungu ndani yake,
Umuntu udafite ijambo muri we,
kila kitu kwake kinakuwaka easy.
buri kintu kuri we kiba ari ikintu cyoroshye.
Twende club, twende kukanisa,
Tujye muri club mukagenda, tujye mu rusengero mukaza, tujye Dubai mukagenda, tugenda aha mukagenda, ahantu hose mukagenda,
twende kupari, twende huku, fasi yote iko, kwa sababu ana neno ndani yake.
kuko muri we nta jambo afite.
Huwa mimi napendaga kuongea na zaidi na watu wako Afrika.
Nkunda kuganira n'abantu bari muri Afurika.
Nilifika hapa Marekani ilikuwa 2018.
Nageze muri Amerika 2018,
Nilifikia Virginia Roanoke.
nashyikiye muri Virginia.
Virginia iko pembeni ya Washington DC.
Virginia iri iruhande rwa Washington DC, iri hirya ya New York City.
Iko pembeni ya New York City. Sijafikaga New York City.
Ntabwo ndagera New York City,
Sijafikaga Washington DC.
Washington DC sindahagera.
Sio kusema wewe wanapafikaga wanaenda kufanya dhambi.
Si bivuze ko abajyayo hari ibyo baba bagiye gukora bibi.
Ni mzuri kwenda kuvisite.
Ni byiza gusura,
Lakini siaonaga kitu cha maana kitanipeleka.
ariko sinari nabona ikintu cyatuma njyayo.
Sijafikaga Las Vegas.
Sindagera Las Vegas,
Sijafikaga Miami, Miami Beach.
sindajya Miami.
Napataga hizo offer za marafiki wananiambia twende Miami.
Njya mbona inshuti zanjye zintumira ngo tujyane,
Najiuliza kufanya nini?
nkibaza ngo ngiye gukora iki.
Yaani sina ile tabia ya kushtuka.
Ntabwo mfite ya ngeso yo kijya gishitura umutima wanjye ni ijambo ry'Imana.
Neno la Mungu. Vingine vyote mimi havinisumbua.
Ibindi byose ntibijya bingora.
Njoo neno yangu ya siku ya leo.
Niryo jambo ryanjye ry'uyu munsi.
Usisahau neno la Mungu katika maisha.
Ntiwibagirwe ijambo ry'Imana mu buzima bwawe.
Mungu awabariki.
Imana ibahe umugisha.
Tunakushukuru Baba Mungu wa mbinguni kwa ulinzi wako mwema Bwana. Tunasema ni asante kwa mtumishi wako ambaye Mungu ametuletea neno hili ili tuweze kulisikia na kulizingatia kwa makini. Baba yetu wa mbinguni Bwana, tunaomba neno hili Bwana kwa wale wote waweze kulisikia liweze kuwajenga mioyo yao, na kikubwa zaidi tunaomba Roho Mtakatifu aweze kutufunulia neno hili tuweze kulielewa. Na mtumishi aliweza kuleta neno, Mungu aendelee kumuongezea alipotoa, ili siku nyingine aweze kupata neno lingine la kuja kuchangia na wana wako. Tunaomba na kuamini ni katika jina lako Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Basi Mtumishi wa Mungu, asante sana. Huyo yuko anaandaliwa na ameshakuwa mtumishi kweli kweli. Anakuambia huwa ni MC pia, lakini anasema no more MC kwenye siku ya kanisa. Anataka kuweka mbele sana masuala ya kanisa. Mungu akutie nguvu na kuwezesha. Kile ambacho unatamani Mungu akutendee ndicho kinachokwenda kutokea. Amen. Lakini kabla ya yote, niombe nitoe hii nafasi kwa yule ambaye ana neno la kushukuru Mungu au kama ambaye ana ushuhuda, tunampa nafasi.
Bwana asifiwe. Mimi namsifu Bwana kwa vitendo aliyonitendea mimi, na mimi sina madolari au shilingi au pesa za kumlipa, ila naomba uwezo wake neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Maana mimi namsifu, nasema tangia inakuwa juzi au jana hivi, kweli tulikuwa hapa na jinsi mimi nilikuwa nalisikia na venye niliamka asubuhi, hata kwenye kitanda niliona mabadiliko. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Basi hiyo namsifu Mungu kwa hilo, na hivyo nitaimba wimbo kidogo, nitamsifu kwa wimbo.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ni kweli kama vyenye vilisema msimamizi hapo, sisi wote tunafika hapa sio kama tunasukumwa. Mwenye alisukuma afike hapa ni nani kati yetu hapa? Kuna mtu hapa si kile yeye mwenyewe anapenda sema niende kanisani. Hivyo naona hilo ni neno la maana. Jana muje kwanza tuimbe wimbo huu wa 158.
Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu aliyefuata njia nzuri iendayo usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi.
Tunaenda kwa Mungu, hatumuone hapa, lakini tuna imani tutamuona.
Yes. Amen. Papa ubarikiwe sana. Basi tunaendelea, ni muda wa kushukuru au wa ushuhuda. Basi kuna mwingine pale nyuma ambaye tunamuita hapa Mama Mkambi. Papa, Mama Mkambi maana yake nini? Mkubwa wa mama. Mkubwa wa mama. Basi mama, karibu.
Pastor, Papa Eri, umuhungu wawe.
Ubereye amashimwe Yesu mwami w'abami, izina riruta ayandi, nushimura rikwiye. Yesu mwami w'abami, izina riruta ayandi, nushimura rikwiye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mpagaze ngaha nshima Imana
Nasimama hapa mbele yenu nikimshukuru Mungu
kubw'ibitangaza Imana yankoreye ku munsi wa gatatu.
kwa miujiza ambao Mungu amenitendea siku ya tatu.
N'ibitangaza bikomeye cyane.
Ni miujiza ya ajabu sana.
Satani yagombye kwihesha icyubahiro, mugabo Yesu aravuga ati waratsinze.
Shetani alitaka kujionyesha, lakini Mungu akamwambia, Yesu akamwambia umeshindwa.
Ku munsi wa gatatu umwana yavuye ku kazi, avuye ku kazi agongwa n'itaraka.
Siku ya tatu mtoto ametoka kazini, akatoka kazini akagongwa na truck.
Maana yake igari yabaye trash,
Gari yote imeharibika,
ariko umwana arakomeye.
lakini mtoto ni mzima.
Ibyo nibyo mpagurutse nshima Imana.
Hicho ndio kitu ambao nasimama nimshukuru Mungu.
Imana ihabwe icyubahiro.
Mungu apewe sifa.
Ahangaha muri Amerika tujyana n'amasaha,
Sitaki kukamata muda kwa sababu ya masaa.
abumva gushima kwanje.
Wale ambao wanasikia ushuhuda wangu, Mungu awabariki. Pigie Bwana makofi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Ya basi na mimi nashukuru Mungu pia kwa ufupi kwamba mnakumbuka ya Jumapili sikuwa hapa. Amen. Nilikuwa nimesafiri kwenda Texas, Dallas, nafikiri mnafahamu, na baadhi ya watu hapa tulienda nao. Mungu alituongoza, tulifika salama na pia tulirudi salama. Amen. Safari yetu ilikuwa nzuri sana, japokuwa tulikuwa tunaona kwenye barabara gari
Ubwo se nanjye nashima iby'abana,
zinafanya ajali, zingine zinaungua, mpaka tukashika na picha sema hawa watu kweli wamesalimika.
nanjye marira umwanya. Imana yihesheje icyubahiro.
Lakini sisi Mungu alituwezesha tukafika kule tuendako salama na pia tukarudi salama.
Imana yihesheje icyubahiro.
Sababu tutoka hapa Jumapili asubuhi, Tuesday tulikuwa hapa. Amen. Basi Mungu apewe sifa sana.